Amina.
Naona kama vile najipunja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujambo.
Hatujambo.
Angalizia huku niwe karibu na spika kidogo, make nasikia kama vile natumia nguvu sana. Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani leo najisikia nimekuwa mzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa mzito kwa sababu ninapoona kusanyiko limekusanyika hivi, najisikia ni mzito. Yaani jisikia kana kwamba nimebadilika. Maana ilikuwa inafika wakati fulani nikisimama hapa watu wanasema kwamba ona huyo amekosa kazi. Kumbe wasijue ya kwamba wapo watu ambao tayari wameshaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Basi bila kupoteza muda, niombe watu wa Mungu tukae mkao wa kula, maana tumekutana hapa ili kujifunza maneno yenye uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi watu wote, ndugu zanguni wote ambao mmeendelea kutufuatilia toka tulipoanza mikutano hii, ninawasalimu kwa awamu nyingine katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Hata na hao wanaopita nawasalimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wao pia nawasalimia kwa sababu Mungu imempendeza ya kwamba tufike katika siku hii tukiwa wazima, nasi tutatumia huu uzima kueleza kile ambacho Mungu ametupatia. Msomaji, saidia kitabu cha Isaya 58 kwanza, twende haraka haraka ili watu tuwachangamshe. Saidia Isaya 58 fungu lake la kwanza.
Amina.
Twende.
Neno la Mungu linasema, piga kelele usiache,
Piga kelele usiache,
paza sauti yako kama tarumbeta,
paza sauti yako kama tarumbeta,
wahubiri watu wangu kosa lao,
wahubirie watu wangu kosa lao,
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
hata nyumba ya Yakobo dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunawahubiria watu wa Mungu makosa yao, lakini pia tunahubiria kanisa la Mungu. Maana unaposema nyumba ya Yakobo hatuwezi kuhubiria hayo majengo. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku lazima tuwe tunakumbushana. Kwa hivyo Biblia imesema watu wa nyumba ya Yakobo wanapaswa waambiwe makosa yao ili ya kwamba waweze kugeuka na kubadilika. Jioni ya leo nataka niende mchaka mchaka, maana ni siku yangu ya mwisho na nina mafungu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmekasirika?
Tuna furaha.
Sasa naomba tuonyeshe ushirikiano.
Amina.
Somo linasema Biblia nuru ya uzima iliyokataliwa.
Amen.
Hebu rudia msomaji wangu. Rudia neno.
Biblia nuru ya uzima iliyokataliwa.
Leo tunahubiri habari za nuru ya uzima iliyokataliwa.
Amina.
Na kama ingelikuwa imekubaliwa toka tumekuwa hapa, na hisi hapa ningelikuwa nimezungukwa, ningelikuwa nipo katikati. Lakini nipende tu kusema Mungu wetu ashukuriwe, kuna watu wako hata kule nyuma wanafuatilia, kwa siku watajitoa. Na kwa kuwa wanapewa kujitoa ili wamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watakuja hata watutafuta hata usiku. Maana leo tutakuwa hapa, tutaondoka, japo mikutano inakwenda kufika mwisho, basi waje usiku watutafute ama watupigie simu, maana namba zetu wanazo.
Amina.
Biblia nuru ya uzima iliyokataliwa. Ndio maana jioni ya leo napenda nipige kelele kuliko hata vile nilivyokuwa nikipiga kelele. Nataka nipige kelele ili watu wasikie, ili yumkini wanaweza kuogopa. Unajua, kama kuna watu wanaweza wasiogope ni wale ambao wanaweza kumsikia simba na unguruma, lakini kama kuna watu ambao wanaweza kuogopa ni wale wanaweza kumsikia simba na unguruma. Sidhani kama nimeeleweka, ya kwamba wale wenye hofu watakaposikia simba akiunguruma lazima watakuwa na hofu. Nachotaka kumaanisha ni kitu gani? Saidia kitabu cha Isaya 66 fungu la pili. Wapo watu ambao wanaogopa wanaposikia simba akiunguruma. Sasa sikia, Hiyo haiwezi kukusaidia ikiwa utaogopa kwa sababu umesikia mungurumo wa simba, lakini na hii hapa nayo inaweza kukusaidia. Soma hiyo msomaji.
Kitabu cha Isaya sura ya 66 fungu la 2. Neno la Mungu linasema, maana mkono wangu ndiyo uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Nasemaje? Ndiyo. Sawa. Endelea tu. Asema Bwana, lakini
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye, asikiapo neno langu, neno lake Mungu.
mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye, asikiaye nini? Kwa hiyo Mungu anasema jioni ya leo yuko tayari kumwangalia, yuko tayari kumwokoa mtu yule atakayesikia neno lake na kutetemeka.
Amina.
Hivi wao watu wanatetemeka?
Waangalie.
Kwa hiyo Mungu yuko tayari kumwangalia mtu anayetetemeka. Hebu jaribisheni kutetemeka tuone wanatetemekaje. Kwa hiyo lazima watu wa Mungu tuwe watu tunaojali Biblia, nuru ya uzima iliyokataliwa. Humo katikati tumeendelea kujifunza masomo mengi na tuliona ya kwamba kuna amri za Mungu zimevunjwa na zimekanyagwa na zimeendelea kuonekana kuwa hazifai. Na tulijifunza sana tukaelewa ya kwamba wale ambao wanafumba macho na wasijue ya kwamba kuna wakati na watahukumiwa, iko siku watapigwa. Sasa sikia kitabu kile cha Amos 8:11. Amosi 8:11. Najua lazima tuambizane ukweli. Biblia nuru ya uzima iliyokataliwa. Wapo watu hapa leo, hata ungalisemaje, hata ungeligagaa chini, hawako tayari kusikiza maneno ya uzima ambayo yatawafanya wawe na uzima wa milele. Soma hiyo msomaji.
Amina. Ni kitabu cha nabii Amos sura ya 8 fungu la 11.
Inasemaje?
Mungu anasema, angalia siku zinakuja,
Mungu anasemaje? Angalieni siku zinakuja, anasema ni Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi ya Midaho, na hiyo njaa itakuwa si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali itakuwa nini?
asema Bwana Mungu, ambazo italeta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba kuna siku inakuja ambayo ataleta njaa na ataleta kiu, na amesema hivi, itakuwa sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji,
Amen.
lakini itakuwa ni njaa ya namna gani? Twende.
Amina. Anaenda kusema kwamba nao watatangatanga toka bahari hata bahari.
Anasemaje? Nao kumbe Mungu anaeleza ya kwamba, ila msomaji umenipunja, kuna sehemu moja nataka usome vizuri.
Naparudia, narudia mstari wa 11.
Rudia.
Anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi,
Naam. Anasema Bwana Mungu ambazo ataleta njaa katika nchi,
si njaa ya kukosa chakula,
siyo njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji.
wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Kwa hiyo kuna njaa inayokuja na iko mbele, ambayo hamtaona watumishi ama wahubiri wakisimama kwenye viwanja kama hivi ili wawahubiriini habari njema. Siku hiyo inakuja, siku hiyo inakuja. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati huo habari njema itakapokuwa ni adimu, watu wa Mungu watafanyaje? Hebu soma hiyo msomaji.
Anasema nao watatangatanga
Nao hao watu ambao watakuwa wamekosa kuyasikia maneno ya Mungu watatangatanga,
toka bahari hata bahari,
watatoka bahari hata bahari,
na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
ndiyo kabisa.
Watapiga mbio
Na watu hao hawatakwenda slow slow, watakwenda mchaka mchaka,
wakienda huko na huko
watakwenda mbio mbio huko na huko.
kulitafuta neno la Bwana, Wasilione,
Wataliona ama hawataliona?
hawataliona.
Twende.
Siku hiyo wanawali wazuri
Siku hiyo, siku hiyo wanawali wazuri
na wavulana watazimia kwa kiu.
kwa kiu. Sasa sikia, tunapomalizia mikutano hii, hii ilikuwa ni kwa ajili yako ili uweze kusikia. Yawezekana ikawa ndiyo siku yako ya mwisho kusikia maneno ambayo ulikuwa au umezoea kuyasikia katika majuma haya mawili. Huenda ilikuwa ni siku yako ya mwisho, na kwa kuwa yawezekana ndiyo siku ya mwisho ya wewe kuyasikia maneno kama haya, unapaswa utetemeke, halafu uchukue hatua, uje uanze kufanya ibada katika kanisa la Mungu lililojawa neno la Mungu ambalo halijagoshiwa. Nataka nizungumze na watu wote leo. Leo tunaona watu wakifanya ibada tofauti tofauti na wanatuambia kwamba hata hizo ibada wanazofanya zinakubaliwa na Mungu. Saidia kitabu cha Timotheo ya pili. Timotheo ya pili sura yake ya 4 anza fungu la 3. Lazima leo watu wa Mungu tuwaeleze ukweli ili ya kwamba wachague huo ukweli ama ukatae, ila wao wamesikia. Soma hiyo msomaji.
Ni kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 fungu la 3.
Naam. Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, maana utakuja wakati
Twende. Maana utakuja wakati
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Kumbe Biblia inatuambia kuna wakati utakuja watu watakapokataa maneno yenye nini?
Uzima.
Yenye uzima.
Ila
Subiri. Biblia nuru ya uzima iliyokataliwa.
Amen.
Biblia inasema kuna wakati upo na unakuja watu watakapokataa maneno yenye uzima. Ndio maana sisi tunapaswa kupiga kelele ili wasikie wakatae tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapaswa tupige kelele wasikie wakatae.
Amina.
Si kwamba wakisikia wanakubali, lazima watakataa. Sasa hebu soma tumalizie msomaji, maana niko kasi sana.
Anasema ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
Kwa hiyo wanapokataa maneno yenye uzima wanafuata nia zao wenyewe,
watajipatia walimu makundi makundi.
Watajipatia walimu makundi makundi.
Kwa kuwa Amina.
Simama, simama. Watajipatia walimu makundi makundi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Zekaria 13 fungu lake la 8. Nataka leo tujifunze makundi mbalimbali ambayo yamekataa neno la Mungu na kujitafutia walimu. Wamejitafutia walimu kwa sababu wameyakataa maneno ya uzima, kwa sababu wameikataa nuru ya uzima, kwa sababu wameikataa Biblia, nuru ya uzima. Sasa tunataka tuone hayo makundi makundi ni yapi? Lazima leo tuweke wazi wakati tunamalizia malizia. Soma hiyo msomaji.
Zekaria
13:8.
13:8. Anasema, Anasema Zekaria 13:8.
Nasemaje? Nasemaje?
Anasema hata itakuwa kwamba,
Twende msomaji. Sikia, hata itakuwa ya kwamba katika dunia yote, mafungu mangapi?
katika nchi yote, mafungu mawili, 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 yatakataliwa mbali,
Mafungu mangapi? Alafu yatakatiliwa mbali. Hata itakuwa siku za mwisho makundi mawili yatakatiliwa mbali. Kwa nini yakatiliwe mbali? Fuatilia ujifunze. Hebu malizia fungu linalofuata msomaji, fungu la 9.
Anasema nami nitalilenga fungu lile la tatu.
Nami Soma vizuri.
Narudia. Nami nitalileta lile fungu lile la tatu
Ndio. Sikiliza. Nami nitalileta fungu lile la tatu.
na kulipitisha katika moto,
Na kulipitisha katika moto.
Nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo.
Nami Sikiliza nikwambie mtumishi wa Mungu. Leo tumepitia uzoefu wa kuona makundi matatu yanayofanya ibada katika dunia hii.
Wapo waliofanya jana, eti si walifanya?
Walifanya.
Na wapo wanaofanya leo, si wapo? Si wapo wanategemea kufanya kesho?
Wapo.
Lakini sikia, Biblia imesema ya kwamba katika makundi hayo matatu kuna makundi mawili ambayo yatakatiliwa mbali, nao watakufa.
Wapo. Amina.
Kwa nini wafe? Ni kwa sababu wameikataa Biblia, nuru ya uzima. Sikiliza,
Amina.
leo kuna watu ambao wanafanya ibada kinyume na neno la Mungu. Leo kuna watu ambao wanaowahubiria watu maneno yaliyotungwa na wanadamu, wakisema ya kwamba hayo nayo ni maneno yenye uzima. Lakini lazima leo tuangalie kupitia Biblia. Na hapo tumeona ya kwamba yako makundi mawili ambayo yatakatiliwa mbali, na hayo makundi watakufa. Lakini Biblia imesema na kutakuwa na kundi moja ambalo na hilo Bwana itabidi alipitishe kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi unaelewa kundi hilo kama mpaka sasa ninapozungumza hivi, lile linalopitishwa kwenye moto kama ni sisi?
Ni kweli.
Sikiliza, kumbe hilo kundi ambalo litakuwa limebaki katika makundi matatu likabaki moja, na lenyewe halitakuwa salama, litabidi lipitishwe kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikiliza kitabu kile cha Yeremia 23:29. Lazima tuone huo moto ambao hilo kundi linapitishwa ndani yake ni upi. Yeremia 23:29, msomaji.
Anasema, je,
Je,
neno langu si kama moto, asema Bwana.
neno langu si kama moto? Asema nani?
Bwana, na kama nyundo vunjayo mawe vipande vipande.
Maliza. Na kama nyundo. Kwa hiyo neno la Mungu, Biblia imesema ni kama moto. Kwa hiyo kundi ambalo litatolewa katika kundi lile la tatu, Mungu atalipitisha katika moto ambalo ni neno la Mungu, maana yake litapimwa katika maandiko matakatifu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima hata sisi tupimwe kwa moto ambao ni neno la Mungu, ili tuonekane kama tunafaa, na kama hatufai kiukweli na sisi tutakufa.
Ndiyo.
Maana kama makundi mawili yatakatiliwa mbali kwa sababu yalipopitishwa kwenye moto ambao ni neno la Mungu yalionekana hayafai na yakauliwa na Bwana, hata sisi tutauawa. Hapa tumeendelea kupitia uzoefu ya kujifunza ya kwamba wale walioendelea kukataa ujuzi wa neno la Bwana watapigwa na upanga utokao katika kinywa cha Bwana.
Amina.
Sasa tunataka tuanze kupitisha katika moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kuna watu leo wanaposikia sauti hizi wanasema hao wamekuja tu kunguruma hapa kama simba, ila wanafundisha uongo. Sasa tunaanza kupitisha kwenye moto. Saidia kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura yake 23, anza fungu la 50, teremka.
23 fungu la 50.
Twende msomaji.
Anasema, ni kitabu cha Luka sura 23 fungu la 50.
Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, natazama, atatoka mtu mmoja.
Na liseme, natazama akatoka mtu mmoja.
Narudia, natazama akatoka mtu mmoja, jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza,
Rudia kabisa vizuri. Akatoka mtu mmoja, jina lake ni Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza.
mtu mwema, mwenye haki, wala halikubali
Huyo ni mtu mwema, yeye ni mwenye haki, wala hakulikubali shauri la tendo lao.
la tendo lao, Naye mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Yahudi, Tena anatazamia ufalme wa Mungu.
Naye ndio sawa kabisa. Tena yeye anatazamia kwenda mbinguni. Endelea.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka pewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akaweka katika kaburi iliyochongwa mwambani, ambalo
Mtu huyo akaenda kwa Pilato, akatakaje? Akapewa mwili wa Yesu, akaushusha, ndiyo kabisa, kabisa ambalo
hajalazwa mtu bado ndani yake.
twende tu
Na siku Na siku ile
Na siku hiyo ndio point, subiri. Na siku ile ambayo huyo mtumishi wa Mungu Yusufu alipoenda kwa Pilato, tunataka tuelewe Biblia inasema na siku ile ilikuwa ya namna gani?
Maliza.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio ya Sabato,
Ehe. Na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio ya Sabato.
ya Sabato ikaanza kuingia.
Sasa Biblia inaeleza vizuri kabisa ya kwamba wakati Yesu amesulubiwa pale msalabani, pale kwenye mti, ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Na Sabato ilianza kuingia. Na ilipoanza kuingia, Biblia inasema tayari mwili wa Yesu ulitolewa pale kwenye mti kwa ajili ya kuwekwa katika lile kaburi ambalo lilikuwa limeshachongwa tayari. Nataka nikupitishe katika uzoefu huu. Leo watu wanauliza, ukienda kuwahubiria habari ya kuiamini Biblia, wanakuuliza ya kwamba sasa wewe hayo maneno unayosema ya kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi umetoa wapi? Wanakuuliza, hata ukimsomea anakuambia sisi hatujui. Hatujui kama Jumamosi ndio siku ya Sabato, lakini tutauliza hata Qur'ani. Sikiliza, siku hiyo ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Endelea msomaji.
Anasema na wale wanawake waliokuja naye
Msomaji, kulikuwa na wanawake waliokuja naye kutokea Galilaya, wakafuata tayari, waliliona kaburi ulivyowekwa.
toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi ya mwili wake ulivyowekwa, wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu.
Sawa, manukato na marhamu.
Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa,
Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyofanywaje?
Ilivyoamriwa.
Sasa sikia, nataka tufanye kitu kimoja hapa ili kila mmoja apate haki yake leo, hata watakapokuwa wamekubali kuchagua upotevu, wasije sema hatukusikia.
Amina. Ndio.
Ndio maana tunajaribu kupata sauti hizi ili wasikie, ili wasikie. Biblia inaeleza ya kwamba wakati Yesu anasulubiwa ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Ndio maana leo unawaona watu wa Mungu inapofika Ijumaa jioni tunakutana kwa ajili ya kuipokea Sabato takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndiyo kweli, yani haipingiki. Hata ndugu zetu Waislamu wanaamini hivyo. Nisaidie Qur'ani 2:62 hadi 65. Kabisa wanaamini hivyo ya kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi. Soma hiyo Qur'ani 2 hadi 62 hadi 65. Maana kama ndugu zetu wanaamini hivyo, tunapaswa tuangalie sasa waliokataa nuru ya uzima ni akina nani, alafu tunawaona wanaendelea kufanya ibada huko, wanatudanganya kwamba nao wanamwamini Mungu na wanamwamini Yesu. Japo ndugu zetu hawamwamini Yesu, lakini wapo wanaomwamini Mungu. Soma hiyo msomaji, anza fungu la 62, kuna pointi nataka hapo, 62 hadi 65.
62 anasema, kitabu cha Qur'ani anasema katika walioamini,
Naam, ndio, soma kabisa vizuri. Katika waliofanyaje?
Walioamini kwenye mabano,
Kwenye mabano,
mitume ya zamani huko.
Rudia msomaji.
Narudia. Katika walioamini, mitume wa zamani huko,
Katika walioamini, mitume wa zamani huko, na Mayahudi huko, na Wakristo hapa, na Wasabai siwajui.
na Mayahudi, na Wakristo, na Wasabai,
Twende.
Yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu,
Mwote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu,
sasa kama anavyosema Nabii Muhammad,
anavyosema Nabii Muhammad,
akaamini siku ya mwisho, na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao,
ndio, twende msomaji, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao.
kwa Mola wao, Wala haitakuwa hofu juu yao, wala hawatahuzunika.
Wahe, twende msomaji, Twende.
65.
65.
Na kwa yakini mmekwisha kujua,
Na kwa yakini lakini kwa yakini mmekwisha kujua
habari za wale walioasi
habari za walioasi miongoni mwao, Katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
miongoni mwenu, katika amri ya kuheshimu Jumamosi. Basi kawaambia, basi kawaambia, weni manyani wadhalilifu,
Basi ehe, kawaambiaje? Ndio, kuweni manyani madhalilifu, kweni
wadhalilifu, Amina.
kweni. Kwa hiyo Biblia inazungumzia habari ya Sabato, lakini Qur'ani imesema hiyo Sabato ni Jumamosi ya leo.
Na ukiacha kuitunza amri ya Jumamosi, wewe unahesabika kuwa ni muasi, wewe unahesabika kuwa umejitenga na imani. Zaidi ya Timotheo ya kwanza 4. Ukiacha kuitunza siku ile ya Jumamosi, yani sabato ya Bwana, wewe unahesabika kuwa ni mwasi na unajiandaa kuja kuwa nyani mdhalilifu. Sasa sikiliza, tulijifunza kwamba Yesu anapokuja atakuja kupambana na majemedari na wafalme na wengineo. Sasa usije ukajikuta unakuja unakuta uisha kuwa nyani. Soma hiyo zamani.
Timotheo wa kwanza 4 fungu la ngapi mtumishi?
Fungu la kwanza soma twende.
Anasema basi Roho anena waziwazi
Anasemaje? Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani kwa unafiki.
wengine watajitenga na imani wakisikiliza nini? Alafu ndio Subiri.
Amina.
Subiri.
Amina.
Biblia inasema nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo.
Amina.
Na mafundisho ya mashetani. Subiri, nakuja utanielewa kile ninachotaka kumaanisha.
Amina.
Saidia kitabu cha Kutoka 16:25. Lazima watu waelewe ya kwamba waliojitenga na imani, walioikataa Biblia nuru ya uzima ni akina nani? Saidie Kutoka 16:25, twende hapo.
Anasema kitabu cha Kutoka 16:25.
Anasemaje?
Musa akasema, haya kuleni hiki leo.
Musa akasema, Sikiliza, sikiliza, leo anayesema sio Musa ni Manase.
Amina.
Manase akasema kuleni hiki leo. Twende msomaji.
Kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana.
Kwa kuwa leo Leo ni nini?
Sabato ya Bwana.
Saidia Kutoka 32 anza fungu lile la 4. Lazima tulinganishe maandiko leo. Leo ni sabato ya Bwana. Nikuonyeshe kile kitu ambacho leo wanachezeshewa keusi na kekundu, wameshindwa kuelewa nini wafanye na nini waache, kwa sababu wamekubali kumruhusu Ibilisi na akawapofusha fikra zao. Soma usomaji, hata fungu la kwanza kabisa hapo.
32:1. Anasema kitabu cha Kutoka, hata watu walipoona kuwa
Twende. Sikiliza, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka
Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana
wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakasemaje?
wakamwendea Haruni, Wakamwambia, haya katufanyizie miungu
Twende. Haya, wewe katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana kwa sababu
itakwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri
aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata.
hatujui aliyompata. Haruni akamwambia, zivunjeni pete za dhahabu
Akamwambiaje? Haruni anatoa maelekezo kwa wale watu ambao walimpelekea habari za Musa ya kwamba yamkini kwa kuwa amekawia kushuka kutoka mlimani ili aweze kuwatengenezea miungu.
Zilizo katika masikio ya wake zenu.
Sasa anawaambia ili niweze kutengeneza miungu, waambieni wake zenu waweze kufanyaje?
Kuvua pete zao
Wavue pete zao zilizoko wapi?
Masikioni mwao, na wana wenu na mabinti zenu kaniletee.
Alafu sawa,
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu Twende msomaji.
zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni, Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuyeyusha.
Wakamletea Haruni. Alipokwisha kuipokea akatengeneza sawa, ndio.
Nao wakasema, Hiyo ndiyo miungu yako, Ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Wakasemaje? Hiyo ndiyo miungu yako, Ee Israeli, Iliyokutoa hiyo ndama ndiyo iliyokutoa wewe Israeli katika nchi ya Misri.
Naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake.
Naye Haruni akasemaje? Sawa.
Haruni akatangaza akasema, kesho
Naam. Subiri. Subiri. Haruni anajenga madhabahu. Anapokwisha kujenga madhabahu na anawatangazia akiwaambia ya kwamba kesho ni nini?
Kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana, Kwa Bwana.
Itakuwa sikukuu kwa nani? Lakini katika kitabu cha Kutoka 16:23 tumeona leo ni sabato ya nani?
Ya Bwana.
Sasa sikia, rudi kitabu kile cha Mathayo.
28:1. Lazima tulinganishe ili tuweze kuona akina nani wameiacha Biblia, nuru ya dunia, nuru ya uzima, na wakaenda katika mawazo ya wanadamu. Soma hiyo Mathayo 28:1. Kesho ni sikukuu.
28:1 anasema hata Sabato ilipokwisha,
Hata Sabato ilipokwisha ikawa kesho,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
Ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Mariamu Magdalene.
Subiria niseme hapo.
Amen.
Biblia inasema hata Sabato ilipokwisha kupita, yaani nazungumzia Jumamosi leo, nazungumzia leo.
Ndio leo
Sasa leo ikisha kupita itapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Ya juma.
Watu wengi watakwenda kufanya ibada wakisema leo ni sikukuu aliyofufukia Kristo. Watafanya hivyo.
Tuambie.
Na bahati mbaya, nisaidia kitabu kile cha Waamuzi 8:24.
Waamuzi 8.
One bahati mbaya, wale watakao kwenda kufanya ibada kesho, sikukuu ya Bwana kesho, wanaosema ya kwamba ni sikukuu ya kufufuka kwa Yesu kesho, uone wanaendaje?
24 Waamuzi
8:24.
anasema Kisha Gideoni akawaambia,
Gideoni anasemaje? Kisha Gideoni akawaambiaje hao wa kesho?
mimi nina haja yangu, nitakayo kwenu,
Mimi nina haja yangu. Anawaambia wale wa kesho, mimi nina haja yangu ninayotaka kwa kwenu nyie wa kesho,
nitakayo kwenu ni ya kila mtu kunipa
Ni ya kila mtu kunipa hizo pete za masikio ya mateka yake, kwa maana waliokuwa na pete masikio ya dhahabu, kwa sababu
hizo pete za masikio ya mateka yake, kwa maana walikuwa na pete za masikio za dhahabu, kwa sababu walikuwa ni Waishmaeli.
kumbe Waishmaeli
Waishmaeli
ndio ambao wanakuwa na mapete masikioni, ndio ambao wanakwenda kwenye makusanyiko wakiwa na mahereni, wakiwa wamesuka.
tuambie,
Hao ni Waishmaeli. Lakini Wakristo, kitabu cha Biblia nisaidia kitabu cha Mwanzo 35.
Mwanzo
Waishmaeli ndio ambao wanapaswa kwenda katika makusanyiko wakiwa na mahereni na mapete, au waache waende, maana ni Waishmaeli.
na mapete masikioni mwao. Amina.
Taeleza vizuri. Samehe fungu la kwanza hadi fungu la tano.
Anasema Mwanzo 35:1.
Twende.
Anasema Mungu akamwambia Yakobo.
Mungu, sikiliza. Ukisikia Yakobo ndiyo Israeli.
Amina.
Hata Yesu Kristo ametoka kwenye ukoo wa Israeli.
Wa Yakobo.
Wa Yakobo ndiyo yeye mwenyewe Israeli. Sasa sikia.
Amina.
Ili Waisraeli ama familia ya Yakobo waweze kwenda kwenye ibada wanapaswa waendeje?
Amina.
Anza moja.
Anasema Mungu akamwambia Yakobo,
Mungu anatoa maelekezo kwa Yakobo, ondoka, nenda Betheli, ukae kule, ukafanyie Mungu, fanya madhabahu huko, yeye ambaye alikutokea ulipokimbia ndugu yako Esau.
ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye alikutokea ulipomkimbia Esau. Ndiyo.
Ndiyo.
Yakobo akamwambia watu wa nyumbani mwake
Akamwambiaje? Akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoweni miungu, miungu migeni iliyoko kwenu, jisafisheni mkabadili tabia zenu, twendeke, twende, alafu
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu miungu mgeni iliyoko kwenu, jisafishe mkabadili nguo zenu, tuondoke, tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko.
ndio twende na mimi mkisha kubali kujisafisha na kubadili nguo zenu, nitaenda na ninyi kule Betheli ili nikamfanyie Bwana ibada. Endelea.
Yeye aliyenisikia siku ya shida yangu akawa pamoja nami katika njia yote niliyoendea.
Twende. Sawa. Maliza.
Nao wakampa
Nao nao
Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete pete na pete.
wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na nini na nini. Sasa sikiliza, wale watakao kwenda kesho kufanya ibada wanapaswa waje hapa watolewe mahereni ili wakafanya ibada vizuri.
Ndiyo.
Au utakapokwenda kule, kama atakuwako Yakobo, kama atakuwako Yakobo, mwambie Yakobo, nitolee mahereni ili nimfanyie Bwana ibada. Mwambie Yakobo akutolee mahereni, mwambie Yakobo akufumue ili kama umesuka ubaki kuwa huru hivyo ulivyo, ili ya kwamba uweze kufanya ibada mbele za Mungu.
Na unapokwenda ibadani ukiwa umesuka, ukiwa na mahereni, ukiwa na mawigi, wewe ni Mkristo bandia. Hivyo tu kabisa.
Mwambie.
Biblia inasema watu wa Mungu wanapaswa waweze kusafishwa na neno lake. Nisaidia kitabu kile cha Yohana 17:17 ili ya kwamba tuweze kuelewa ni akina nani ambao wameikataa Biblia, neno la uzima, alafu wanakwenda hivyo walivyo, alafu wanakwenda kuishia kurukaruka. Soma hiyo msomaji.
17:17 Yohana Mtakatifu huyo anasema uwatakase kwa ile kweli, kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Twende. Anasemaje? Uwatakase kwa ile nini? Alafu neno lako ndiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wote wanapaswa kukubali ya kwamba Biblia ndiyo nuru ya uzima ambayo inaweza kuwatengeneza na wakawa safi.
Amina, amina.
Lazima uelewe kitu cha namna hiyo. Sasa leo kama umejiandaa kwenda kesho na ukakubali ya kwamba wewe nawe ni Mkristo, bado unatudanganya. Saidia Wagalatia 3:26. Bado unatudanganya, maana wa Kristo, Biblia inasema lazima wafuate neno la Kristo ili ya kwamba liweze kuwatakasa. Soma msomaji hiyo 3:26 hadi 29, msomaji.
Wagalatia 29.
Na anza 26, 29.
Amina. Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani ya Kristo Yesu.
Anasemaje? Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya kumwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Maana ninyi nyote mliobatizwa
Maana ninyi nyote, ninyi nyote tu, sisi sote tuliobatizwa katika nani?
katika Kristo, katika Kristo mmemvaa Kristo, tumemvaa Kristo, tumemvaa Kristo.
Tumefanyaje? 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 Tumemvaa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale wote ambao wamekubali kuyapokea maneno ya uzima, wale wote ambao wanakubali kutembea na Biblia ambayo ndiyo neno la uzima, ni kwamba wanafanyika kuwa Wakristo, kwa sababu katika kitabu hicho cha Yohana 1:12, nisaidie hapo msomaji.
Yohana 1:12.
Lakini usahau, tutarudi kule kwa Wagalatia, hujamaliza mafungu yangu pale.
Amina. Yohana 1:12 anasema, anasema, anasema bali wote waliompokea
Twende msomaji. Anasemaje? Bali wote ambao wamempokea huyo Kristo.
aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu.
Kwa hiyo wote ambao wanampokea Yesu Kristo anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa leo kuna watu wanamkataa Yesu Kristo, na Biblia inaniambia katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:18, nisaidie.
Waraka wa nini?
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:18.
Amina.
Leo kuna watu wanamkataa Yesu Kristo, kama tulivyoendelea kupitia uzoefu kujifunza kwamba leo Yesu Kristo watu wamemkosea heshima kwa kumwita Mungu Mwana. Soma hiyo msomaji.
Waraka wa kwanza Yohana 2:18 anasema watoto,
Sikiliza, wale waliompokea tayari wamefanyika kuwa watoto. Sasa wanaambiwa kwamba watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa mpinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Sikiliza, bado hujaelewa. Wapinga Kristo wapo, wapo na wapo. Utawatambuaje kama wapo? Rudi kitabu kile cha Wagalatia, nimalizie mafungu hayo, halafu tuangalie wapinga Kristo ambao mpaka leo wapo, wapo. Tuone tutawatambuaje. Umefika 27 3:27.
Ndio Wagalatia ndio.
Anasema 3:27 Wagalatia anasema Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
27, twende. Maana ni nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu tumemvaa Kristo.
mmevaa Kristo.
Ndiyo maana tumepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na ndio maana katika hiyo waraka wa Yohana 2:18 tumeambiwa ya kwamba sisi ni watoto, na kwa kuwa ni watoto wa Mungu tunatangazwa ya kwamba leo kuna wapinga Kristo. Maliza.
Amina. Anasema 28, hapana Myahudi wala Myunani,
28, hakuna cha Myahudi wala cha Myunani,
hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana
Maana
ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
ni nyote wote tumekuwa mmoja katika nani?
Kristo Yesu.
Katika nani?
Kristo Yesu.
Tumekuwa mmoja katika nani?
Kristo Yesu.
Waefeso 4:4. Tumekuwa mmoja katika Kristo. Lazima tuelewe Biblia inaposema tumekuwa mmoja katika Kristo, anakuwa anazungumzia nini? Soma hiyo msomaji.
Waefeso 4:4 anasema mwili mmoja
Sikiliza, mwili mmoja na roho mmoja, kama
na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja
mlivyoitwa katika tumaini la namna gani?
la wito wenu. Bwana mmoja, Mmoja, imani moja, Moja.
Bwana mgapi? Halafu imani ngapi? Sasa sikia, Biblia inasema mwili mmoja, na Biblia inaposema mwili mmoja inakuwa ikizungumzia habari ya kanisa la Mungu.
Amina.
Kanisa la Mungu limejengwa na viungo tofauti tofauti. Kitabu kile cha Wakorinto ya kwanza 12, anza fungu lake la 12.
Wakorinto wa kwanza 12:12 anasema
Twende. Naam.
maana kama vile mwili ni mmoja, Mmoja, nao na viungo vingi,
Maana kama vile mwili ni mgapi? Alafu nao una viungo vingi, na viungo vyote naam
na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja.
Ni mwili mmoja.
Vivyo hivyo na Kristo.
Vivyo hivyo na Kristo. Kwa hivyo kumbe lazima tuendelee kutafuta, tuendelee kuona ya kwamba Biblia inasema mwili ni mmoja ambao ndio mwili wa Kristo.
Amina.
Lazima tuendelee kuuliza Biblia. Kwa hiyo wale watu ambao leo wametoka kwenye nuru ambayo ni Biblia, ambayo hiyo ingetufanya kuwa wamoja katika mwili mmoja ambao ni Kristo, wamejitenga na imani.
Amina.
Wameiacha imani. Sasa jioni ya leo lazima tuendelee kujifunza na kuelewa wale wanaosema ya kwamba wako katika kanisa la Mungu wakati wameacha mafundisho, wale wanaendelea kusema ya kwamba wako katika kanisa la Mungu wakati wameacha mafundisho ya Kristo, hatuoni ya kwamba wanatudanganya. Maana kanisa la Mungu ni mwili mmoja na limepokea roho mmoja na lina Bwana mmoja na lina wito mmoja. Ukienda mbele zaidi nasema na ubatizo ni mgapi?
Ni mmoja.
Sasa Biblia inasema watu waliokuwa wakipumzika siku ya Sabato walibatizwa.
Ndio, walibatizwa.
Walifanyaje? Walibatizwa tena kwa maji mengi. Na leo ukienda mbele unaambiwa na wale waliotoka kwenye ukoo wa Ishmaeli ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Muislamu. Ukimuuliza kama Yesu alikuwa ni Muislamu, kwa nini alibatizwa kwa maji mengi alafu nyinyi hamfanye hivyo? Kwa hiyo kujitenga na imani ama kuiacha Biblia ndiko kunako hesabika ya kwamba mtu huyu ameyaacha maneno ya uzima.
Amina.
Kwa hiyo jioni ya leo lazima tuendelee kujifunza. Ninapokwenda kufika mwishoni mwishoni, kusudi langu la somo hili nataka nikuonyeshe ya kwamba wale wote ambao wataendelea kukataa Biblia ambayo ni nuru ya uzima, lazima wataangamia kwa sababu wamekubali kuyakataa maneno ya uzima. Saidia kitabu kile cha Isaya 61 fungu lake la kwanza. Lazima watu wa Mungu waelewe Kesho watakao kwenda kufanya kesho, wanakwenda kufanya si kwamba wameambiwa na Mungu. Hata waliofanya jana si ya kwamba wameambiwa na Mungu. Hao watu wamejiambia. Soma hiyo msomaji, fungu la
Tena 1:1 Isaya anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu
Ndio. Msomaji, Roho ya Bwana Mungu sawa, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema, amenituma
habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
sawa, maliza, na hao Sikiliza, Mungu anaendelea kuwatuma watu wa Mungu ili ya kwamba waende kuwahubiria watu waliotekwa. Unajua leo watu wametekwa. Leo watu wametekwa na madhehebu. Leo watu wametekwa na dini za watu. Leo watu wametekwa na biashara za watu. Wametekwa. Kwa hiyo lazima leo tuwatangazie kwamba Mungu anahitaji kuona wanafunguliwa. Leo wanapaswa wafunguliwe kutoka kwenye mapokeo ya wanadamu.
Amina.
Leo yako mapokeo ya wanadamu ambayo yamekava sehemu ya neno la Mungu, ndiyo yamekaa hapo. Nataka kusema nini? Saidia kitabu kile cha Timotheo ya kwanza 3:12. Nataka nikwambie kitu hapo. Leo watu wametekwa. Ndio maana hata ukisema ukweli wanaweza wasiuamini kwa sababu wako mateka. Sema hiyo msomaji.
Anasema, mashemasi
Msomaji, mashemasi
na wawe waume wa mke mmoja,
na wawe waume wa mke mmoja,
wakisimamia watoto wao vizuri
wakisimamia watoto wao vizuri Sikiliza, leo kuna madhehebu ya watu ambao wanajisema wako katika nuru ya Biblia, lakini wameyakataa maneno ambayo Biblia imewapa kama maelekezo, kama mwongozo, ili waweze kufanikisha njia ya kuwafikisha mbinguni.
na nyumba zao.
Huko tulikokuwa hapo zamani, sisemei zamani sana, nazungumzia zamani ambayo sisi tulikuwepo. Tulikuwa kule tulipojaribu kueleza ukweli ambao unaeleza vizuri kile ambacho kitatufanya sisi tumuone Kristo anapokuja. Walituona kuwa tumerukwa na akili, walituona ya kwamba hatufai. Biblia imeeleza ya kwamba wanaume ndio wanapaswa wawe mashemasi, lakini leo madhehebu yote yana mashemasi wa kike ambao pia hawana hata waume. Nazungumzia ni watu ambao hawajaolewa. Kwetu walikuweko hata mabinti walichaguliwa kuwa mashemasi. Kwa hiyo lazima tuenende katika nuru ya Biblia. Lazima tuenende katika nuru ya Biblia. Lakini pia Biblia inaeleza wakati Yesu alipokufa pale msalabani, alipoangikwa msalabani, aliangikwa pamoja na wahalifu wangapi?
Wawili.
Mmoja aliyekuwa mkono wa kushoto, Biblia inamsema ni nani? Mnyang'anyi.
Ndio.
Huyu mwingine ni nani?
Mwizi.
Mwizi. Mimi nataka nizungumzie mwizi leo. Mwizi. Mwizi ni mtu anayechukua kitu cha mtu mwingine anaenda kukitumia isivyo halali. Leo kuna watu wanasema ni Wakristo, alafu unatumia neno la Mungu kufanyia wizi. Yaani wanatumia neno la Mungu, yani Biblia, kwenda kufanyia wizi. Anafika kwa mtu anamsomea andiko kwamba toa ubarikiwe. Biblia inasema toa ubarikiwe, lakini wakati huo Biblia anaikataa. Sasa kama anaikataa Biblia alafu anaitumia kutafutia hapo kipato, si unaona huyo ni mwizi?
Mwizi.
Kwa hiyo watu leo wametuibia hata jina la Ukristo. Kicho shetani anachofanya, saidia kitabu kile Cha Wakorinto. Wakati naenda mwishoni mwishoni, nataka nishiheneze. Wakorinto ya pili 11 11 hadi 14. Nikuonyeshe wapo watu leo wanasema ni Wakristo kwa sababu wamekubali kuwa na sura za Kikristo, lakini tabia zao sio za Kikristo. Yaani wamemvaa Kristo kwa nje, wamevaa makoti na suruali nzuri, nao wanatangaza Ukristo, kumbe sio Wakristo, wanawadanganya watu wa Mungu. Soma hiyo msomaji.
Anasema kitabu cha Wakorinto wa pili 11:11.
Anasemaje?
Anasema, kwa nini?
Kwa nini?
Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi?
Je, Sikiliza, tunapohubiri ujumbe huu sio kwamba hatuwapendi.
Mungu anajua.
Mungu yeye anajua, sio kwamba ninyi hatuwapendi, badala yake tunawapenda. Tena tungetamani mkaja mkakaa hapa mkasikiliza. Watu wote wanaosikia sauti hii, sio kwamba hatuwapendi, sisi tunawapenda, na kama tusingekuwa tunawapenda tumsingesema ya kwamba munadanganywa. Maliza msomaji.
Anasema lakini fanyalo nitalifanya, ili wapinge hao watafutao nafasi
Lakini lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao wanaotafuta nafasi ya kesho
wasipata nafasi.
Natafuta niwapinge hao ambao wanatafuta nafasi ya kesho ili wasipate nafasi. Na kama unasikia leo, kesho ahirisha kwenda, maana sio siku ya Mungu.
Amen.
Ahirisha. Na kama unataka kuwa miongoni mwa watu ambao wamemsubiria Yesu anaporudi mara ya pili waende mbinguni kesho, na kuomba na kusihi, ahirisha kwenda. Kwa nini nasema ahirisha kwenda? Saidia kitabu cha kile cha Kutoka 32, anza fungu lile la 6. Ahirisha kwenda, ahirisha. Kwa hiyo kila tunalofanya tunafanya kwa sababu wapo watu ambao wanatafuta nafasi ili waonekane kuwa nao ni watu wa Kristo, lakini wakati huo huo wanaikataa Biblia ambalo ni neno la uzima, wanakataa. Lazima nikuonyeshe kesho kinachoenda kufanyika.
12.
Nimesema 34, 32, 32 anza fungu la 6. Lazima watu tuwaonyeshe kinachokwenda kufanyika kesho, si kusikiliza neno la Mungu. Lazima nikuonyeshe hapo. Soma msomaji.
34, 36.
No, nimesema 32 anza fungu lile la 6.
Amina. Yali.
Twende.
Anasema kitabu cha Kutoka sura 32 fungu la 6.
Tusikilize vizuri pointi ambayo nataka niende kumaliza nayo. Twende hapo msomaji.
Anasema fungu la 6.
Anasemaje?
Wakaondoka asubuhi na mapema,
Wakaondoka asubuhi na mapema, Sikiliza, leo kuna watu wana misa mbili wapo.
wakatoa dhabihu.
Hata mimi nilikuwepo, nilikuwa naamka asubuhi na mapema, napigwa baridi, naenda mbele ya mtu kumwambia rafiki, mimi ni mwizi, mimi ni mwongo, mbele ya mtu asubuhi na mapema, ili nisionwe na watu. Sasa Biblia inasema wakaondoka asubuhi na mapema, ili wafanyaje?
Wakaleta sadaka za amani.
Rudia msomaji hapo, kupoteza pointi.
Rudia. Wakaondoka asubuhi na mapema,
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu.
wakatoa dhabihu,
Endelea.
Wakaleta sadaka za amani,
Na sadaka walileta,
watu wakaketi kula na kunywa,
watu wakaketi kula kufanyaje?
Na kunywa, wakaondoka wacheze.
Halafu Sikiliza, Biblia inasema hata zamani walikuwepo watu ambao waliondoka asubuhi na mapema ili kwenda kutoa dhabihu na sadaka. Leo watu wa Mungu wanapokwenda kwenye makusanyiko tena asubuhi na mapema, wanatoka saa 9, saa 10. Ukimuuliza mke wako ulikuwa wapi, anakuambia nilikuwa nampikia mchungaji. Ukimuuliza mke wangu ulikuwa wapi, nilikuwa nimeenda kufanya kazi kwa mchungaji. Hiyo ni hatari. Ukimwambia mbona mimi nimeshinda bila kula, nakwambia mimi nimekula kule kwa mchungaji. Biblia inasema kwamba kesho Kesho. Rudi fungu la 5 hadi la 6 msomaji.
Ndio.
Soma vizuri kabisa hapo ingie.
Ndio. Anasema, naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake.
Anasemaje? Naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake.
Haruni akatangaza, akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Haruni akawatangazia, kesho, rudia, kesho, kesho,
Kesho, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Kwa hiyo kesho, wanaokwenda kesho wanakwenda kwenye sikukuu sio ya Bwana, wanakwenda kwenye sikukuu za watu. Wanaokwenda kesho hawaendi kwa sikukuu ya Bwana, maana hajawaagiza waende kesho. Na kama angekuwa amewaagiza ndipo tungesema wanaenda kwa sikukuu ya Bwana. Manake ni hivi, hata Haruni aliwaogopa hao watu akasema hivi, kesho ni sikukuu ya Bwana. Lakini bora angesema kesho ni sikukuu ya ndama. Si ndio walikuwa wanaenda kutoa sadaka kwa ndama aliyokuwa ametengenezwa? Na huyo ndio alikuwa anamsema ni Mungu.
Ndio,
Na hata leo kesho wanaoenda kesho ni kwa sababu wamekubaliana na Mungu ambaye si wa kweli.
ndio. Amina.
Ndio maana wataenda kesho. Lakini Mungu wa leo Sabato ni Mungu ambaye ana nafsi moja, lakini wa kesho yeye ana nafsi tatu. Iko hivyo. Kwa hiyo kesho hawaendi kufundishana neno la Mungu, badala yake wanaenda kuketi na kunywa kule na kucheza.
Na kucheza.
Hiyo kucheza nilikuwa nimesahau. Ndugu yangu, wana staili za hatari. Nikwambie, kuna staili ambazo ukiingia kule hata kina Diamond hawafiki. Hawafiki. Na hicho ndicho ambacho kesho watakwenda kukifanya. Wewe nenda tu ukaangalia kwenye majengo, utakuta wanapiga kelele humo, wanarukaruka. Lakini Biblia katika kitabu kile cha Wafalme, usisome. Biblia inaniambia wakati manabii wa Bwana walipouliwa na yule Yezebeli, walipouliwa akabaki nabii mmoja Elia. Elia alipambana na manabii 200 na ngapi, 400 na ngapi na 50. Na walipokuwa wakipambana naye wale manabii, kiukweli, kwa sababu walikuwa naomba kwa Mungu asiye, walifeli. Ndio maana ilifika wakati Elia akawa na wadhihaki na waambia, inawezekana Mungu wenu ameenda kuupiga usingizi. Inawezekana huyo Mungu wenu ameenda kusafiri. Ameenda kusafiri. Maana walikuwa ni wengi na waliomba maombi mengi. Tena Biblia inasema walirukaruka na kujichanachana kwa nyembe, lakini hakuna lililojibiwa. Ndio maana hata kesho watakao kwenda kule watarukaruka, watarukaruka ili waweze kumshawishi Mungu. Mungu hashawishiwi na kurukaruka eti kwa sababu umerukaruka utamshawishi. Hamna. Kwa hiyo napokwenda kumalizia ni kwamba lazima tukubali watu wote kurudi kwenye neno la Mungu ili ya kwamba kuepukana na hili tatizo. Mimi nasema ni tatizo kwa sababu limo ndani ya mioyo ya watu. Hilo ni tatizo, na kuling'oa lazima tutumie neno la Mungu ambalo tumeona ni moto. Lazima tutumie neno la Mungu ambalo ni nyundo. Ukipigwa ukasikia umeumia, usikasirike, badilika. Usije ukapanga sasa huyu amesema hivi, ngoja nimuombee afe kama tunavyoombewa. Ukiona umepigwa na nyundo ambayo neno la Mungu, badilika. Sasa je, kuna mtu amepigwa na nyundo anaikasirikia eti anaipiga na yeye? Sijawahi kuona. Eti nyinyi mmesha kuona?
Hapana.
Labda umejikwaa, umeanguka chini, unarudi tena unaanza kupiga kwamba sasa hili jiwe ngoja nilipige. Kwa hiyo hata neno la Mungu linapokueleza ukweli, usije ukaanza kupambana nalo. Wewe unapaswa ukubali kupondwa pondwa, ulainike. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usipolainika ukaendelea kushupaza shingo, hakika yake utavunjika. Nisaidie kitabu cha Ezekieli 18:31 wakati nakwenda kufika mwisho. Jamani, nimalize na kutoka, lakini naona mafungu yanaendelea kuwa mengi. Nisaidie hiyo tu. Kitabu cha Ezekieli 18:31. Twende hapo.
Anasema tupilieni mbali
Anasemaje? Sikiliza.
Mungu anasema unaposikia neno la Mungu na unaposikia maneno yenye uzima yanachoma ndani ya moyo wako na ukaona ya kwamba ni kweli upo kinyume na neno la Mungu, yeye anachokuambia ni kwamba tupilieni mbali makosa makosa yenu yote mlioyakosa,
nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa, jifanyieni moyo mpya
ifanyieni moyo mpya na roho namna gani?
na roho mpya mpya.
Kwa hiyo jioni ya leo Mungu anatamani watu wote wa Midao watupilie mbali makosa yao. Tupilieni hizo ibada ambazo mmeendelea kuzifanya mkidhani mnamtumikia Mungu wa mbinguni. Ningekuwa Muislamu ningesema walahi, ni hatari. Hakuna mtu ambaye ataokolewa kama aliposikia neno la Mungu hakukubali kutupilia mbali. Sije ukatupilia hapo karibu tunaanza kuona, tupilia mbali. Ikiwezekana ingelikuwa zamani kingepaswa kukupatia mbuzi wa Azazeli, kaweka makosa, huyo ndio akapelekwa jangwani. Lakini sasa hivi hizo dhambi zako zilete kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hey, usije ukasema sasa ngoja sijui katupilie wapi, unaweza kuzunguka. Njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Njoo hapa kwenye imani ya kweli na Yesu Kristo atakupokea na atakuweka ndani ya kanisa lake ili ufanye ushirika.
Amina.
Ufanye ushirika. Usije ukatoroka ukakimbia, si kwamba nisikia mhubiri alisema nina dhambi, ngoja nikimbie nipeleke mbali. Mbali ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hapa ni mbali. Ingekuwa karibu watu wangekuwa hapa. Hapa ni mbali. Unadhani kusogea hapa ni hivi hivi? Kwa hiyo wote hao ambao wamejitoa hapa si lele mama, hao wameguswa. Huyu ni Yesu amewaleta hapa, maana roho wa Yesu yumo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nipende tu kuwashukuru pia ya kwamba leo ni siku ya mwisho ya mikutano yetu, lakini ninaamini wapo watu ambao wamesikia, na kwa sababu wamesikia, endeleeni kufanya maamuzi kila kunapoitwa leo. Endeleeni kufanya maamuzi ya kweli ili muweze kuwa ndani ya kanisa la Mungu aliye hai. Kwa hiyo mimi ni washukuru wote ambao wameendelea kutusikiliza na wale wote ambao wameendelea kutusapoti katika kazi hii. Najua wapo ambao wameendelea kutusapoti, japo watu waoni, wapo wanaosema nyie pigeni. Nilikutana mtu mwingine akasema ni kweli nyie mnapiga, lakini nikasema mbona hamulii sasa wakati tunawapiga? Kwa hiyo lazima watu wa Mungu muweze kuelewa ya kwamba anawapenda. Kwa hiyo mimi nisiwe mzungumzaji sana na muda wangu utakuwa umeishia pale. Mimi ni mtumishi wa Mungu mwinjilisti Manase Samsoni, mjukuu wa Ngerijero. Bwana wabariki.
Amina.
Karibuni nyumbani kwetu Runzewe, lakini pia karibuni nyumbani Midao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Basi niishie pale. Bwana awe nasi, awe nanyi pia. Amina.
Amina.
Basi kanisa tunasemaje? Tunamshukuru Mungu tunapoenda kuhitimisha mikutano yetu hii, na katika jioni hii ya leo watu wa Mungu ni ujumbe tunasema walala salama. Ujumbe wa nini wapendwa? Walala salama. Na muda sio mrefu mtumishi wa Mungu na mwinjilisti Gaston Weja atasimama kwa ajili ya ujumbe. Hivyo tuwaombe watu wa Mungu tunapoenda kutamatisha mikutano yetu hii, tuendelee kubarikiwa. Na kwa unyenyekevu mbele za Mungu tumshukuru Mungu kwa kweli hizi, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba neno hili likaendelee kuwa mbegu katika mioyo yetu izae matunda, tena matunda yapasayo toba. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwaalike sasa watu wa Mungu kwa unyenyekevu mbele za Mungu, hebu tupige magoti kwa ajili ya ombi na mtumishi wa Mungu aweze kusimama na tuombe. Tuombe. Uhimidiwe Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa sababu umelituma neno lako na watumishi wako wamesema kwa uwezo utokao juu. Tunaendelea kushukuru kwa sababu unatupenda, ndiyo maana unatutumia ukweli ili tupone kutoka katika makosa ambayo leo yamevikwa vazi la kidini, Vazi la Kikristo na watoto wako wakafanywa kuwa mateka. Tunashukuru kwa sababu neno lako linaendelea kuweka wazi na watu wako wakifunguliwa. Tunashukuru kwa sababu unaendelea kujipatia mashujaa na watu wako ambao wako tayari sasa kuubeba huu kweli na kuuhubiri. Mtumishi wako aliyetoka, jumbe ameunena, endelea kumtia nguvu, msaidie yeye na familia yake, nasi tuliosikia ujumbe huu ukaendelea kutuvuta kwako. Yupo mtumishi wako ambaye atasimama tena kwa ajili ya ujumbe tunapotamatisha mikutano hii, ukamtumie sawasawa na mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu, na tuseme amina.
Amen.
Basi mtumishi, karibu mtumishi Gastoni kwa ajili ya ujumbe.
Wapendwa, nahisi betri nazo ni shida. Betri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.